Kwenye maisha yupo anayezuia hatima yako. Sasa iko hivi, ulipokuja wewe duniani, maana yake kulikuwa na shida fulani ipo, ndipo ukaja wewe ambaye utakuja usawazishe na kuiweka vizuri hiyo shida iondoke. Kwa maana nyingine, wewe ni special kwa ajili ya tatizo fulani duniani, na hilo tatizo ni la kwako peke yako. Usipolitatua hapa duniani, ukafariki, ukaondoka duniani, maana yake ni hivi, ulikuja duniani bure na ukaondoka bure. Lakini kwa uhalisia uko hivi, haukuja duniani bure, ila kulikuwa na tatizo fulani lilikuwepo, ndipo ukaja duniani ili ulisawazishe hilo tatizo then uondoke. Lakini wewe ukajikuta umeondoka bure. Alafu hilo tatizo nani ataliziba? Maana yake litabaki kuwa special hivyo hivyo. Hebu waza, kama mtu asingegundua simu yule wa kwanza, dunia ingekuwaje sasa hivi? Kama mtu asingegundua gari, dunia ingekuwaje sasa hivi? Kama mtu asingekuja na wazo la umeme duniani, dunia ingekuwa vipi sasa hivi? Kama mtu angekuja duniani asiwe na wazo kabisa la kurekebisha barabara, dunia ingekuwaje sasa hivi? Lakini pia kama mtu asingekuja na wazo la mambo ya networking na internet, je, dunia ingekuwaje sasa hivi? Pengine unaweza ukawa unasema wangekuwepo wengine, wangekuwepo wengine. Kwa hiyo na wewe kuna kusudi fulani duniani lilikuleta. Sasa usipolitimiza, maana yake watakuwepo wengine. Ila kwa kawaida ni hivi, uko special kwa ajili ya jambo fulani peke yake tu. Nikupe mfano. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi katika vipindi ambavyo tutakuwa tukivituma kila siku. Unaweza ukabonyeza hicho kialama chekundu kilichoandikwa subscribe, ukibonyeza hicho kitufe, alafu bonyeza ile alama ya kengele inayotokea, na utakuwa wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu kila tunapokuwa tukiyatuma. Sasa nataka nikupe mfano. Wewe una kitanda. Lengo ni nini? Ili uwe nalala. Kilitengenezwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wewe kulala. Lakini pia kuna kiti. Kitengenezwa kwa ajili ya nini? Watu wawe wanakalia. Kwa hiyo kiti ni special kwa ajili ya nini? Ya kukalia. Kuna kikombe. Unakunywa maji, unanywea uji na vitu vingine ambavyo ni vimiminika. Kipo kwa ajili ya nini? Ya kuvibeba ili unywe. Kwa hiyo ni special kwa ajili ya kuchotea vitu ili unywe ambavyo ni vimiminika. Lakini pia kuna vitu vingi vingi na vingi na vingi. Kuna mkasi kwa ajili ya nini? Kuzikatakata nywele, kunyoa nywele. Lakini pia kuna saluni kwa ajili ya nini? Kusuka nywele na kupunguza nywele, kukata nywele. Lakini pia unajiuliza nyumba zipo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumtunza mwanadamu ili awe anaishi mle. Kwa hiyo pia kumbe kuna linaanza kwanza tatizo, alafu baada ya tatizo ndo kinakuja kitu. Hata wewe kuja hapa duniani hauzaliwi hivi hivi tu eti piu, piu ukazaliwa. Kwamba eti ni wazazi tu walikuwa wanarejisha akaja. Hata kama ni wazinzi walikuwa nazini alafu ukatokea pa ukazaliwa wewe. Sio kwamba halikuwepo tatizo lijikuta tu umetokea kwa bahati mbaya. No. Kuna shida fulani ipo duniani, ulikuja special kwa ajili ya hiyo shida. Sasa igundue hiyo shida ni shida gani ili utatue. Lakini pia gundua kuna vitu gani ndani yako vimekufanya uwepo ili uvitatue. Sasa hivyo vitu pengine unasema nitavigunduaje sasa, nitavijuaje sasa? Angalia passion yako ya ndani sana, angalia vitu unavyovipenda sana. Kuna somo pia nimelifundisha limeandikwa gundua kusudi lako duniani. Unaweza ukaliangalia hilo somo, litakusaidia. Sasa ili uweze kufanikiwa, pamoja na kwamba ulishaligundua, ili uweze kufanikiwa, yupo anayezuia, yupo anayezuia. Sasa unatakiwa ufanye nini? Ukisoma katika Wathesalonike sura ya pili, Wathesalonike sura ya pili na mstari Wathesalonike sura ya pili na mstari wa 7 unasema hivi, mstari wa 7 unasema hivi, mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata. Ni Wathesalonike sura ya 2 na mstari wa 2 hadi wa 7. Wathesalonike sura ya 2 na mstari wa 2 hadi wa 7. Nilikuwa nimekosea. Unasema hivi, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kumbe kuna vibwengo, kuna mapepo, kuna majini, kuna vitu huwa vinazuia. Kuna vitu vinazuia sasa hivi, vinazuia hatima yako, vinazuia na kusudi au kitu ambacho kilikuleta duniani, kilikufanya uwepo duniani ili uweze kutatua tatizo fulani. Sasa vipo vinavyozuia, vinaanza kwanza katika ulimwengu wa roho, ndipo vinakuja katika ulimwengu wa mili. Kuna wale mawakala kama binadamu fulani, na wenyewe hawajijui ni binadamu, lakini hawajijui kama ni mawakala kutoka kuzimu au kutoka kwenye ulimwengu wa roho wa kishetani, wanatumiwa kwa ajili ya kukuvuruga, kukutoa kwenye eneo sahihi. Sasa ili upenye ufike kwenye hatima ya maisha yako, anza kuwazuia, anza kuingia kwenye maombi, piga maombi katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwana wa Mungu, nilitoka mbinguni nikaja hapa duniani nikiwa na kusudi fulani, ni mpaka niliishi na kusudi hilo. Hakuna aliyeumbwa tena duniani, hata kama tulikuwa ni mapacha, hakuna ambaye aliumbwa kwa ajili ya kusudi hilo, ila mimi ni special. Haijalishi nina sikio moja, haijalishi nina jicho moja, haijalishi kitovu changu sio hakieleweki, haijalishi sehemu za siri sijui zinafanyafanyaje. Anza kupiga maombi sana kwamba ninapenya na ninawafyeka ninyi nyote mnaozuia, ninawakatakata ninyi nyote mnaozuia. Mimi sio mtu wa hovyo hovyo eti mimi nilitokea kwa bahati mbaya. Hapana, mimi nilitoka. Anza kushusha maombi ya vita, watandike, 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 watandike mpaka ufikie hatima maisha yako, mpaka uwaondoe, kwa sababu wapo wanaozuia. Nikupe mfano tu mzuri. Unajua hatima za maisha ya watu zinatofautiana. Mfano tu mzuri ni hivi. Aliyezaliwa duniani akatengeneza barabara ya lami kwa muda wa miaka 20, pengine labda asingeweza kutengeneza barabara kwa muda wa miaka 20, lakini alitakiwa aanze kwanza kusoma mpaka akasome engineering, akajikuta amesoma mpaka akajikuta amefikisha miaka 40, ndipo akamaliza engineering ya PhD. Alafu kazi yake kubwa ikawa ni nini? Ni kutengeneza barabara. Barabara ameitengeneza kwa miaka mingapi? 15. 15 jumlisha 45 miaka mingapi? Alafu akafariki. Maana yake alikuja duniani kwa ajili ya kutengeneza barabara ya lami, alafu akafariki. Ili anayepita sasa, unakuta kuna kahubiri, kuna katumishi ka Mungu ndio na kenyewe kanaandaliwa kawe kanapita kwenye barabara, kanapita kwenye barabara, kanaendesha gari, kanaenda kanapeleka injili sehemu fulani. Kenyewe kako special kwa ajili ya kupeleka injili, lakini kuna mwingine alikuja special kwa ajili ya kufyatua fyatua mambo, kuharibu haribu vitu hapo, itengenezeke njia ili mwingine anayekuja awe special kwa ajili. Kwa hiyo huyu alikuwa special kwa ajili ya kutengeneza barabara, huyu ni special kwa ajili ya kupeleka injili kupitia ile barabara. Lakini kuna wengine wanakuwa special kwa ajili ya kupita pita pale nini, na vitu vingine kuvifanya na makusudi mengine pia kuyaishi. Kwa hiyo vita ya mtu aliyekuwa anatengeneza barabara ni kali kuliko yule mtu ambaye anapeleka tu injili. Hatima zinatofautiana. Ulichokibeba ndani yako kikiwa na vita kubwa sana, basi na wewe una hatima kubwa sana. Kama haupitii vita kubwa, hatima yako ni si kubwa sana, haiwezi kufanana na yule mwingine mwenye vita sana. Mwenye vita sana ni mkuu katika ulimwengu wa watu wengi, lakini asiye na vita sana si mkuu wa watu katika ulimwengu mkubwa au wa ulimwengu wa watu wengi, ila naye ni mkuu katika eneo fulani. Sasa unatakiwa ujue vita ni tofauti. Mwenye hatima kubwa vita ni vikali ngangali. Sasa unatakiwa kumuonyesha shetani. Vaa, funga kanga kabisa. Kwa wale wadada, funga kanga. Ukishafunga kanga, anza kumwambia shetani, shetani hatoki mtu hapa kudadeki. Shetani hatoki mtu hapa.
Shetani hatoki mtu, hatoki mtu, no, hatoki mtu. Ninatoboa. Shetani hatoki mtu hapa. Muonyeshe shetani kwamba wewe ni mwamba. Lazima upasue miamba, lazima upasue mawe, lazima ung'oe visiki, lazima uangushe miti ili barabara uitengeneze, barabara uitengeneze. Kuna kizazi chako kinakuja, kuna kizazi chako kinatakiwa kupenya pale katikati ya pale unapotengeneza wewe. Kuna kizazi kinakuja, kuna kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, kuna vijukuu vinakuja. Anza kupenya, weka mambo vizuri pale, safisha anga. Kuna wazazi, kuna wajukuu, kuna ndugu zako huku wanatakiwa waanze kupenya, wewe hujui. Fight. Sasa yupo anayezuia, mfyatue kwanza, alafu anza kunyoosha. Hakuna kukata tamaa mtu hapa, hakuna kufa mtu hapa. Muonyeshe shetani, funga kanga. Kama wewe ni mwanaume, hebu piga push up sana, mwambie shetani yeye hatoki mtu hapa, hatoki mtu. Piga mazoezi sana, shetani hatoki mtu hapa. Muonyeshe shetani. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi katika mafundisho ambayo tutakuwa tukiyatuma kila siku. Health Life to you.